Mjumbe shina namba 10 Mji Mpya Bangulo, diwani wetu aliyopita ambaye ametia nia kugombea tena, ambaye ndio inaonekana kama chama wilaya wanambeba, na ni kwa kweli niseme, labda niseme moja kwa moja kwamba chama wilaya wanambeba, sijui kama wana maslahi naye zaidi. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ndio anaharibu wilaya hii katika ngazi ya wilaya ya chama. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya anavuruga siasa ya wilaya ya Ilala kwa kuwabeba baadhi ya wagombea. Mgombea aliyopita wa udiwani ambaye sasa ametiania tena, kuna miradi alipewa kusimamia ikiwemo na swala la hospitali, kituo cha afya. Kuna jengo pale la mama na mtoto, yani wazazi, jengo la wazazi kujifungulia. Mpaka leo, kutoka wakati huo mpaka leo halijakamilika. Ukifika hapa, hata we mwandishi wa habari, hata nyinyi viongozi wa chama na serikali mkija, kuna kibanda kimejengwa cha kupimia watoto kliniki. Ukiambiwa kibanda hicho milioni 5 na laki kadhaa, wewe huwezi kukubali. Hata ukipewa milioni 2 kibanda hicho huwezi, milioni 2 haiishi. Matumizi ya pesa yaliyotumika hapo. Diwani huyu aliyotia nia ambaye viongozi wetu wa wilaya wanambeba, sisi hatumtaki. Na kama wataendelea kumbeba, sisi tuko tayari kurudisha kadi. Asante sana. Tunatimuka, tutabaki wanachama, chama tutakipenda, lakini kadi tutarudisha. Na sisi sote hapa ni wadau wapiga kura.
Naitwa Chilamboni Saidi Abdalla Tingatinga, ni mwenyekiti wa tawi la Pugu Kichangani.
Mzee wangu
Mimi ninachotaka kusema namuomba sana mheshimiwa mwenyekiti wetu wa taifa, nataka kusema hivi, sisi tunaokaa kwenye matawi tunajua changamoto zote ambazo zinawakabili wananchi wetu.
wa mkoa.
Tatizo la diwani wetu aliyoko sasa hivi hana mahusiano mazuri na viongozi wetu wa chama, na hivi ninavyokuambia mpaka sasa hivi baraza la kata la ardhi hakuna baraza la kata. Yeye anataka watu wake ndio wawachague waingie kwenye baraza ile la kata, wakati wenye viti wetu wa mtaa wana fursa ya kuwapendekeza wajumbe wa baraza la kata. Hana mahusiano, na hata alipokuwa amemaliza muda wake, halmashauri kuu ya kata ambayo inajumuisha wajumbe wote wa mashina amekataa hata kutoa shukurani kuja. Ukiangalia na vikundi vya umoja wa wakina mama, wakina mama wengi wanashughulika na masuala ya mikopo na nini kila kitu. Hakuna hata sehemu moja amekuja akawaomba kwamba nitawasaidieni, nitafanya hiki. Hakuna. Tuna mnada wa Pugu stesheni. Mnada huu wa ng'ombe unaingiza mapato makubwa sana. Lakini cha kushangaza mpaka hivi leo barabara zote za Pugu stesheni hakuna, hazijarekebishwa, zimenyesha mvua zote mpaka leo hazipitiki. Hazipitiki. Hatuna barabara, hatuna kila kitu mpaka dakika hii. Kwa mimi watu wameleta majina, ametengeneza mazingira ya kuweka maboya ambayo yeye ili aweze kupita tena, lakini wananchi wengi hawapiti, hawamkubali. Mimi nasema kwa niaba ya mtaa wangu wa Kichangani, watu wengi hawamkubali, wananchi hawamkubali. Na ninavyofahamu mimi kwa ilani ya chama chetu, inatakiwa kumpendekeza mtu anayekubalika na kujitoa kwa niaba ya chama, serikali na wananchi. Lakini sasa wamerudisha wagombea watatu.
Wamerudisha wagombea wangapi kwenye kata yenu? Kwa nini sasa nyinyi mmekuwa mnaongelea mgombea mmoja?
Sisi tunagombea hawa, majina yote waliorudisha ni maboya ambayo katika hao hakuna hata mmoja, hata wananchi hawawatambui.
Kuna mgombea wenu ambaye mnamuona anafaa ndio mnampiga.
Sisi hatuna mgombea wetu, ila tunasema hivi, kuna watu waliogombea, kuna watu waliogombea wenye sifa wameinguliwa wote, wameinguliwa.
Wenye sifa wameenguliwa. Wameenguliwa kinyume na utaratibu au utaratibu umefuatwa?
Sijui wametumia taratibu gani za kuweza kuwaingua wao. At least hata wangewarudisha wawili. Wamemrudisha Shabani Musa ambaye ni diwani, wamerudisha Dilunga ambaye yeye ni mjumbe wa mkutano mkuu wilaya kwenye tawi langu. Watu hawamtambui kabisa, yani hajulikani, hata watu hawajui. Kuna ana kawaida hiyo, akifika kipindi cha uchaguzi anagombea nafasi ya udiwani, alafu akifika kwenye kura kupigiwa kura anajiondoa.
Nikushukuru sana.
Na hii ndio mbinu anayofanya yeye ili kuweka mazingira ya yeye yule diwani aliyopo apite. Sisi tunasemaje?
Sisi tunajua wananchi wanamtaka nani, wanataka watu ambao wanakubalika kwenye jamii, wanajitoa kwenye jamii, wana mahusiano mazuri kwenye chama na serikali.
Kwa hiyo mnaona Chama cha Mapinduzi kitaenda kuanguka.
Analeta magomvi kwenye chama, mtafaruku kwenye chama, kwenye mtafaruku kwenye viongozi, kuanzia viongozi wa chama, viongozi wa serikali za mtaa mpaka kata, ofisi yetu ya kata. Hakuna migogoro tu, mpaka ilifikia hatua akaleta tuhuma za uongo mwenyekiti wetu wa kata akasimamishwa, tuhuma ambazo si za kweli. Eti anasema kwamba mwenyekiti wa tawi wa kata alienda kupiga chumba kura kwenye chumba kimoja, na chumba kile ilionekana wapinzani walikuwa wamepata kura nyingi. Sasa nikuulize wewe, kwani yeye aliwaambia watu wote wale wapige kura kwenye kile chumba? Yaani anaonekana ni mtu ambaye anatengeneza mazingira ambayo anafanya mtafaruku, sisi tusielewane, sisi viongozi wa chama.
Sawa.
Mimi ninachoomba kwamba turudishieni watu wananchi wanayemhitaji, wananchi wanaokubalika, wananchi majina tunayo ambao wao wanapelekwa, tunayotaka, anayekubali sio sisi tunaotaka. Wananchi wa kata ya Pugu Station wanawahitaji hao, wamewapangua, wana sifa, wamekaa kwenye nafasi za uongozi wao wanaokubalika kwenye wananchi, ni watu wanaokipenda chama, ni watu ambao wana utashi wa kisiasa.
Sawa.
Lakini sasa yeye anatumia mamlaka yake vibaya kiasi kwamba sisi hata siku ya kutuaga sisi kama viongozi wa halmashauri kuu ya kata hakufika, akaweka vikao vyao pembeni ili sisi tuonekane kwamba hatuna maana yoyote.
Sawa. Sawa. Nashukuru.
Na walishasema kwamba mtu akishakuteuliwa hakuna kuhoji, lakini kwa hili tutaendelea kuhoji mpaka tutakufa wengine.
Hamtakubaliana na maamuzi.
Hatukubaliani na hayo, hatukubaliani kabisa. Kama kutufukuza mtufukuze chama chenu.
Sasa mmekuja hapa makao makuu ya mkoa.
Tumekuja makao makuu ya mkoa, tumeambiwa turudi wilaya.
Mmekuja kwa sababu gani?
Huko wilaya ndio waliofanya mchakato wa kumrudisha huyo mtu.
Kwa hiyo hapa mmeambiwa muende wilaya.
Turudi wilaya tukamwone katibu wa wilaya, na katibu wa wilaya anajua kuna mambo mengine hatupendi kuyasema kwenye mtandao, lakini tunajua.
Mnaona kuna njia ambayo imetumika sio sahihi.
Kuna njia ambayo haikutumika ya halali.
Katoa pesa milioni 10 kaonga.
Sawa. Mwingine ya kuongeza?
Yapo mengi tu baba.
Karibu.
Hatumtaki huyu mgombea wa zamani, ni mbaya kwa kweli, hatutendei haki.
Sogea.
Vijana tuna tabu sana kwenye ile kata, hatumtaki. Mimi kama katibu wa hamasa naongea, simtaki na hatumtaki, na sisi ndo wapiga kura wenyewe.
Na alikuwa mgombea wenu kipindi cha.
Ndio, lakini alikuwepo, lakini sasa hivi tumempambania mpaka, lakini hatutendei haki. Kama sisi ndo vijana tunamsemea, tulomtetea aingie, na sisi ndo tunasema hivi, hatumtaki aondoke.
Kwa nini chama kinaona anafaa, nyinyi mnaona hafai?
Chama kinaona anafaa kwa sababu wao hawajui mambo ya huku chini, lakini sisi ndo tunayoumia huku chini. Madawati madarasani hakuna, barabara mbovu, barabara la mnadani lile ushahidi upo. Majungu ana majibu mabaya sana yule baba, hatumtaki kwa kweli. Na ana pesa ametoa milioni 10, watu wanaongea na ushahidi wapo. Anaongea Mama Samia, kokote ulipo, tunaona ututendee haki katika hili, la sivyo kama vipi turudisha hata makadi yenyewe. Iwe mbwayu.
Asante. Kwa jina mimi naitwa Ayatola Faki. Ni mjumbe kwenye shina namba 10. Sisi unapoona hawa watu wote hawa, nafikiri unaona wanachama wote hawa, tunatokea kata ya Pugu Station. Jambo kubwa ambalo tunajaribu kuja limetufanya tuje hapa kwenye makao makuu ya chama ni kwamba yamerudishwa majina, lakini haya majina yarudishwa yako, maanake sisi ndo tunafanya kazi kule chini na tunajua na tunaona kabisa kwamba nani anakubalika, nani tunakwenda naye kufanya kazi kwa urahisi kwenye eneo husika. Kwenye hii miaka ambayo huyu kiongozi wetu ameenda kufanya kukaa madarakani, ameyafanya aliyofanya, lakini kukubalika kwa wananchi ni ngumu. Sasa basi, kwa nini tumefika hapa? Tunaomba viongozi wetu wa chama, viongozi wa juu wa chama, ukiondoa viongozi wa chini huku ambako majina yamerudishwa, viongozi wa juu wa chama msitupe kazi ngumu sisi wajumbe kule chini, kwa sababu inatakiwa tuende tumpitishe mtu ambaye itakuwa kazi rahisi kwetu sisi. Kuna mambo ambayo wakati mwingine tukiyahoji, mimi nilishakwenda kuhoji kwenye kikao kimoja, nikamweleza diwani kuna barabara tumeambiwa kutoka pale kona inakwenda kule Bangulo, tumeambiwa milioni 92. Tumeni basi hata watu waje wakague kweli milioni 92 ziko hapo. Kwa hiyo hii hali sio nzuri.
Sasa tumekuja hapa, maana yake ni kwamba mturudishie wale viongozi, wale watu ambao wanatakiwa na wananchi, ili chama kiweze kupata kisipate shida kwenye kupitisha viongozi wetu. Otherwise kinyume cha hapo, maana yake itakuja mambo mengine, atakuja kuchaguliwa mpinzani kule chini, alafu tutakuja kuonekana kwamba watu hawafanyi kazi. Kazi unaifanya ni kubwa sana, na tulishaahidiwa kwamba baada ya uchaguzi uliopita kwamba atakuja kwenye maeneo kuja kuongea na wananchi. Tunaulizwa na wananchi mpaka leo hajaonekana huyo mtu kwetu. Sawa? Kwa hiyo mimi nawaomba viongozi mlioko juu, kama itakuwa mnaona kwamba huyu aliyopo sasa hivi anatakiwa kuendelea, basi rudisheni na hayo majina mengine waje washindane kwenye box. Ili nyinyi na uchaguzi uwe wa haki, uwe wa huru. Tutafika pale tukague maboksi vizuri, tupige pale wajumbe, kila mtu pale, mtu akishindwa ashindiwe pale, ili mtu akilizika alizike pale, ameshinda ameshindwa hapo. Lakini katika mazingira namna hii itakuwa ni ngumu, mtatupa kazi ngumu sana.
Ofisi ya mkoa wamesemaje baada ya kufika hapa?
Hawa maelekezo viongozi wetu ambao tulikuwa tumekuja nao hapa wameingia, wamezungumza, lakini tumerudishwa wilaya. Lakini wilaya baada ya jana kuzungumza nao vile vile watoa maelekezo kwamba tuje mkoa. Sasa inaonekana kama tunapigwa danadana. Na ndio maana tumeamua kurusha hii live watu waione, viongozi wajue waione kwamba huku chini kuna matatizo na haya matatizo lazima yatafutiwe ufumbuzi sasa hivi. Sio muda wa kusema kwamba sasa tunakwenda kwenye kutafuta dola, kwenye kutafuta dola lazima tuwe kitu kimoja, tusikae tofauti tofauti. Kwa hiyo mimi nawaomba viongozi, zingatieni sana kama Mwalimu Nyerere alivyokuwa amenukuu huko nyuma. Tuzingatie wananchi wanazungumza nini. Tusipeleke watu kwa utashi wetu sisi. Mimi yangu ni hayo. Kidumu Chama cha Mapinduzi.